Uzalendo unatuambia hivi, usijipende wewe sana kuliko nchi yako. Ipende nchi yako kwanza zaidi.
Ah?
Unaambiwa kwenye uzalendo, ukisoma uzalendo, unaambiwa ipende
Aha. Sikia hiyo Raul.
Nasikia bana Kimi.
nchi yako kama unavyompenda mama yako. Ndio level ya uzalendo ambayo unatakiwa kuwa nayo. Yaani nchi ikuume, una uchungu nayo.
Una uchungu nayo. Eh.
Ukipata, ndio maana hata kodi sio kitu ambacho ibidi serikali itulazimishe. Kodi ni wewe mwenyewe ujisikie hii asilimia 18 ambayo nayo ni ichange kwa ajili ya wananchi na mimi kwa taifa langu.
Taifa langu.
Ndio hiyo labda, ndio hiyo tafsiri ya kwamba bila shuruti labda, yani kufanya jambo bila kushurutishwa kwamba mpaka serikali labda ije kumonitor kwamba unalipa kodi wewe, ulipe hata kama haikutazami.
Of course, bila shuruti. Kwamba unalipa. Na ndio maana sometimes tunashauri wananchi, sio kwamba hawataki kukulipa kodi, lakini watu hawana elimu ya kodi.
Ni kweli.
Watanzania sio wabishi hata siku moja. Watanzania ni watu wenye upendo sana, lakini watu wanamisi elimu ya kodi. Na ndio hivyo hivyo Watanzania wengi wanamisi elimu ya uzalendo. Na ndio maana anyway, kuna mifumo ya elimu hapa katikati kidogo iliharibu sana, tukatoa sana somo la uzalendo, hatukulijali sana. Uzalendo ni kitu ambacho inabidi tukifundishe watu wakijue.
ST Bongo, nyumbani kwanza.